PANDASHUKA.
Tutaanza msafara kutoka Jericho kuingia Jerusalem, na tuna hakika tutafika Jerusalem inshallah.
Wacha nicheke kwa sababu
Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale.
PANDASHUKA.
Popote ulipo, karibu katika PANDASHUKA, na leo kikosi kizima cha PANDASHUKA kinakuletea Donadona Edition, yaani baadhi ya matukio yaliyotokea humu nchini ambayo pia iliweza kutufurahisha.
Kuna harusi hapa lakini mtu ako na shida nayo. Madam, njoo. Shida yako ni gani?
Shida yangu sio kupata bibi.
Ah, watafuta bibi eh? Hebu jieleze vizuri.
Mi nataka watoto wangu wapate rights zao na wagaiwe mali yao.
Oh, bwanako amepata bibi mwingine. Sasa unajaribu kulinda mali yako. Turudi nyuma kidogo, ilianzia wapi?
Tukapatana, kanitoa kwa shule. Sikufanya hata KCP. Kwa already nilikuwa na mimba ya huo first born. Ndio nilipata mimba nikiwa class 7.
We, si ulikuwa mdogo sana bana.
Na bado alikuwa mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha.
Aha. Sasa kwani alitumia mbinu gani kukupata huyu mwalimu wako?
Nashanga.
Akafichanisha mambo hivi, nikajikuta kwake.
Oh, ni jamaa wa abracadabra eh? Alafu
Kujikuta kwake ni 92 sasa, nimepata first born. 93 alikuwa ananikibisa nipate watoto haraka haraka. 93 nikapata huyu second born. 94 nikapata huyo mwingine.
Huyu jamaa nafikiri ndio wale wanaitwa wakimbizi.
Alikuwa ananikibisa.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Ai, hiyo yenyu siwezi tatua.
Washanzi sana.
PANDASHUKA.
Bro, hebu ongea kizungu wetu tukusikie.
So I give the thanks to the government. I share and I know that.
Oho, wewe hebu jaribu lakini chunga toto asikucheke.
So they said people have this award because the next time because that coffins, but never time the people said nothing before I cut that coffins.
Sasa wewe unasema nini shwali?
The TV because Canada coffin internet coins. Okay.
Yaani mpaka South Africa watu wanasopolewa kwa kutojua kuongea Kiingereza.
In the beginning, in the beginning, yeah, in.
This document is just too bulky. Is it an encyclopedia?
PANDASHUKA.
Umetoka wapi?
Natoka huko Saika na nimetembea na mguu.
Sasa kwani ulikuwa utembea na mikono?
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Nimetembea mpaka nasikia ukiatu na katika lakini sukatiki. Nimefika hapa Makadara na mguu naenda Gikomba.
So unatakaje?
Tafadhali Matiang'i, tusikie tu kabisa, tuone huruma, tupende vile unavyojipenda mwenyewe. Kama ungejua hii maneno ingekuwa hivi, ungetumanisa gari ya NYS.
Gari ya wapi?
Gari ya NYS.
Gari ya?
NYS.
Kuna mtu anamuelewa huyu kweli?
Oe Kamau anasema basi ya NYS.
Oh, unataka basi la NYS. Chebukati naye amepata wake.
Chebukati ni Mluya. That is my child. Tumbu inayesaa mlemavu ndio inayesaa mtoto wetu. Chebukati ni Mluya. Na shangaa na Waluya wenzangu. Kama Mungu angejua singesaliwa Uluya.
Tulia nyanya. Kunani? Mbona una kesi na watu wa Mlembe?
Abaluya mnataka kuua mtu wenyu every day, every now, every night.
Very surprising hii, haki ya Mungu tena.
Na kuna watu wengine wanatetea mtu yao hata akiwa uji.
Tumejazana hapa ndi.
Lazima wamfunike nguo.
Sawa, mpe ushauri kijana wako Chebukati.
Chebukati, kaa kwa hiyo kitu na matako yote.
PANDASHUKA.
Hii imekuwa ni wiki ya kunyonyesha watoto.
Washanzi sana.
Kina mama wakaadhimisha siku hii in style, lakini kuna watu bado wana shida kina mama wakinyonyesha in public. Kina mama nao wanasema bora mtoto apate chakula chake ashibe, haijalishi ni wapi.
Bila kuongea vibaya, kulingana na mimi hiyo ni excuse.
Lakini mbona useme ni excuse?
Titi ni chakula cha mtoto ndio, lakini hata huko kwingine ni chakula cha mzee.
Ehe.
Na faida gani?
Mako mako mako.
Basi sionyeshe watu kwa sababu ni chakula.
Panda shuka.
Kwingineko, mtumishi wa Mungu badala ya kuwalisha kondoo wake chakula cha kiroho akawalisha mangumu ya kiroho. Kuliendaje mami?
Goge akaweka mimi gudi kwa kichwa. Huyu Mwaura ni mtu mkubwa sana. Hehe, akanipiga kichwa.
Na wakati mkipigwa, Mamwera walikuwa wapi?
Tulipigwa makiwa hapa tu.
Na hawakusaidia, walikuwa wakifanya nini kwani?
Malikuwa makinywa na makilia tondu manaletewa soda na mikate.
Mimi limenisinya hili jambo eh.
Panda shuka.
Hii chupa Bwana William Ruto amekuwa akiulizwa maswali sana juu yake ni ya nani?
Mwishowe ni kwa principal wa hii shule.
Achana na principal, kama Wakristo tuambiane tu ukweli kuhusu hiyo chupa.
Hiyo chupa ni yangu, ni mimi nilikuwa nimempatia, ni kurekebisha tu hapo kidogo.
Tell Kenyans the truth, acha kuchezea sisi akili yako.
Hasla, vile Moses Kuria amesema ni ukweli.
Ndugu yangu Moses Kuria vile amesema kwamba hii ndege nimetumia, nimeomba kutoka kwake, mwenye ndege amejulikana ni Moses Kuria. Kwa hivyo wale walikuanga na maswali muwache kunizungusha na muwache fitina mingi.
Very surprising hii haki ya Mungu tena.
Acha tukuache usiseme sisi pia tuna fitina.
Panda shuka.
Okay, sasa tuende kwa singing competition. Hebu ndugu imbeni kidogo. Very good. Aisha Jumwa, je, njoo imbe.
Vinafaa sharutona wena ona nije tindagaluka. Vinafaa sharutona wena ona nije rinda mutuwa.
Ah, lakini si hata hiyo DP anaweza. DP, hebu fanya mambo yako.
Cha kutumaini sina.
Tell Kenyans the truth, acha kuchezea sisi akili yako.
Ila damu yake Yesu.
Hii sarakasi yako ya Bunwasi iko na kikomo.
Mbinguni ni bali na mbinguni inasemekana si kubwa, ni kilomita 2,200. Usome Biblia yako vizuri. Ni wengi wameitwa, wachache wataingia, na watu wengi unaona hawataingia.
Tumejazana hapa ndi.
Sasa shida ni haujaingia na mke wako ameingia.
Tutakwenda huko miguu kutoka Mombasa tukiwa tuputupu.
Nimesikiza FM zozote, wanapiga tu stori za El Nino kule.
Ile tulifundishwa huko kwa Sunday school kuhusu safari ya Canaan, hatukuambiwa kulikuwa na mamba, lakini sasa tumejua kumbe kulikuwa na mamba. Mheshimiwa Prime Minister angekuwa mwalimu mzuri sana wa Sunday school, kwa sababu ndiye angetufundisha kipengele hiyo.
Panda shuka.